Kwanza labda nianze kuwashukuru waandishi wa habari kufika leo, asanteni sana. Pia nianze kuwashukuru Watanzania kwa kutoa ushirikiano mkubwa na hususan wanasimba kwa klabu yetu mpaka hapo tumefikia. Kwa hivyo nataka nitoe shukrani kubwa kwa washabiki wetu ambao wamejitokeza kwa wingi kuja kusupport timu yao, na pia nishukuru serikali kwa namna moja au nyingine imetupa ushirikiano mkubwa na imetufikisha hapo tulipo. Labda nianze kutoa pole kwa wanasimba na wanasoka wa Tanzania kwa mechi hizi mbili. Simba tumepita kwenye wakati mgumu sana. Tumeshindwa kwa magoli 5, lakini sisi kama bodi ya wakurugenzi wa Simba Sports Club tumejipangia mipango ya muda mfupi, mipango ya muda wa kati na mipango ya muda mrefu. Kama mnafahamu wote kwamba Simba kwa miaka nyingi, hizi miaka 5 tulikuwa hatujapata ubingwa. Lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mwaka jana tumefanikiwa, na hiyo ilikuwa ndani ya plan yetu ya muda mfupi kwamba tulikuwa nataka matokeo, tumepata ubingwa. Lakini pia mwaka huu ni priority yetu kuendelea kutetea ubingwa wetu, na tumefocus kwenye huo ubingwa ili tuweze kushiriki Champions League ya mwaka ujao. Kwa hivyo huo ulikuwa plan ya muda mfupi. Lakini mwaka jana tulishiriki mashindano ya shirikisho, na kama mnafahamu kwa bahati mbaya hatujaweza kufanyikiwa baada ya kushindwa kuwatoa Al Masry ya Misri. Lakini mwaka huu shabaha yetu mwanzoni ilikuwa ni kufika kwenye Champions League kwenye level ya makundi. Na tukiongelea level ya makundi tunaongelea klabu 16 bora kwenye bara la Afrika. Ukienda kuona mwisho timu yoyote ambayo imefanikiwa kufika kwenye nafasi hiyo ilikuwa ni Simba 2003. Naikumbuka sana. Lakini tumefika hapa na tumekuja kucompete. Lakini unajua kwenye mpira kuna bahati mbaya, kuna mambo ambayo yanatokea ambayo hayako kwenye plan. Wote tunafahamu kwamba tumepata majeruhi, Kapombe aliumia, juzi Erasto Nyoni ameumia. Kwa namna moja au nyingine imetutingisha. Lakini pia tunashindana na klabu ambazo zina budget kubwa, zina experience kubwa ndani ya Afrika. Ukiongelea Al Ahly, Al Ahly unaweza kuilinganisha na Real Madrid kwenye mataji. Juzi nimesikia kwamba Al Ahly wamemnunua mchezaji kwa bei ya zaidi ya bilioni 10, na huyo huyo mchezaji ambaye ametoa assist zaidi ya 3 kwenye mpira ambao tumecheza nao Alexandria. Kwa hivyo tunashindana na club kubwa. Hiyo hiyo AS Vita tukiongelea mwaka jana walifika finali. Kwa hivyo kama kwenye biashara, kwenye mpira hauwezi kuchukua lift upande juu. Kama kwenye biashara au kwenye kupata pesa, kwenye Kiingereza tunasema kwamba kuna step by step process. Lazima upande ngazi. Hakuna kupanda lift ufike juu moja kwa moja. Kwa hivyo mimi kwanza naendelea kuwashukuru wanasimba, lakini pia nataka niwaombe kwamba wasivunjike moyo. Wote tumeumia, lakini huo ndio mchezo na ni mpira. Lakini mi naona kwamba we still have a chance. Yani we have a chance. Kwa nini? Al Ahly tumeshawahi kuwafunga au kufunga timu nyingi za Kiarabu hapa Dar es Salaam, na mimi na imani kwamba kama wanasimba na Watanzania Tukijitokeza kwa wingi kuishabikia timu yetu ya Simba Sports Club siku ya Jumanne, na tunasema kwenye Kiingereza kwamba wachezaji ni 11, lakini mchezaji wa 12 ni washabiki. Ukiona wenzetu pia waliingia watu 10,000, lakini walikuwa naishabikia Al Ahly from the beginning till the end. Na hivyo hivyo nitaomba sana wana Simba kwamba mimi na imani sijakata tamaa, na mimi nitakuwepo uwanjani na imani kwamba inawezekana na tunaweza kuwafunga Al Ahly hapa Dar es Salaam, na tukiwafunga maanake we have a chance ku qualify kwa ajili ya quarter finals za Champions League. Kwani mwisho wa yote ni pointi ambazo zinahesabika na sio magoli. Kwa hivyo naomba sana na tulikuwa na mkutano wa bodi na tumekubaliana juzi kwamba viingilio tunataka tuishushe mpaka iwe shilingi 2,000 ili watu wengi waweze kuja mpirani kuishabikia Simba. Ndio Simba tunahitaji pesa, bajeti yetu ni kubwa, lakini tumeona kwamba ushindi kwetu ni muhimu zaidi kuliko pesa. Kwa hivyo naomba tu tuelewe wana Simba kwamba shabaha yetu ilikuwa kufika kwenye makundi na tumefanikiwa, na shabaha letu lingine ni kutetea ubingwa wetu ili tuweze kuendelea kushiriki kwenye hayo mashindano. Kwa nini wenzetu pia ukiona Al Ahly, AS Vita, hizi klabu zinakuwa zinashiriki kwenye competition, international competition year in year out, kila mwaka. Hakuna gap kubwa, kwa hivyo wanapata experience kubwa. Na ukienda kuona hata kwenye timu yetu sio wachezaji wengi wanayo experience, labda tuna wachezaji wanne tu wana experience ya kucheza Champions League. Kwa hivyo mimi bado na imani kwamba we can, na Jumanne nitaomba sana wana Simba wengi tujitokeze kushabikia Simba yetu.